Kina mzee Wasira anadiriki kudanganya nchi ionekane mzee Fumbwa Macho redio yake imesababisha mauaji Buseresere kule Katoro, wakati redio haisikiki. Yeye anajua haisikiki, lakini analazimisha. Just imagine. Na ndio wanaitwa mawaziri wa kuheshimiwa hao zamani hao, eti ndio walikaga katika kila awamu kuanzia Nyerere mpaka sijui kwa heshima gani sasa hawa watu sasa hivi? Yaani wewe unajua kabisa huyu hii redio yake hii haisikiki kule, eh? Kule haisikiki, unajua kabisa TCRA wapo wanaweza wakashuhudia, lakini ndio rais anaongea na mheshimiwa Kikwete na wanakubaliana kwamba ni kweli na wanajua redio haisikiki. Ndugu zangu wa Tanzania, hawa ni watu wa kuheshimu hao. Mimi nakuza swali, yani nakuza swali tu. Kwa hiyo kama wanaweza wakafanya hayo, wakafanya maovu kama hilo, wanashindwaje kufanya maovu mengine? Anawezaje akawa mbaya kwenye hili moja tu alafu eti akawa mzuri mengine yote? Inawezekana wapi? Ndio nimewambia hata nyuma, nikawambia mtu yeyote anayeiba kura anashindwaje kuiba hela za nchi? Mtu yeyote anajiita kiongozi ambaye ameiba makaratasi yanaitwa kura, anashindwaje kuiba makaratasi yanaitwa noti? Msidanganyike na hii hali ya nje ya mtu kupozi kama vile ni mtu mwema, mnyenyekevu, mpole, ana vision kubwa kwa sababu ya nchi na vurugu. No, no, that's deception, complete deception. Ndio maana we are not moving as a country, tumestuck. Kuna stagnation moja kubwa sana. Sasa mimi nikuulize swali ndugu yangu Mtanzania, eh, si tunaongea bwana hapa kwenye uhuru wetu, maana hapa hakuna mtu kusema no, Bishop Mpemba unatakiwa saa 4 kamili kituo cha polisi Msimbazi. Hiyo lugha haipo, hakuna lugha za hivyo hapa. Hapa tuna freedom yetu. Sasa mimi nikuulize swali wewe, mimi na maswali kwa sababu akili yangu sinafikiria kama mazuri ambayo yamefanyika nchini kwetu kwa miaka 60 ni haya ya kubambikizia watu kesi, ni haya ya kugawa sehemu za nchi kuwapatia Waarabu na wengine wengine watu wajui, kunagawa sehemu yako ya nchi unapatia watu wengine. Haya ndiyo mazuri ya miaka 60 baada ya uhuru. Unatarajia nini miaka 60 mingine baada ya sasa hivi? Ah, mimi nakuuliza tu kidogo polepole. Kama haya ndio yani hapa ndio sasa yani ndio utawala, yani ndio tunaona utawala, yani ndio miaka 60 ya uhuru ndio watu wako developed, watu wamedevelop sasa hapo, hapo ndio wamesoma sana, ndio wanagawa namna hiyo nchi kwa watu wengine. Unasikia bwana, wanabambikizia watu kesi, na ukitokea unazungumza ukweli unatafutwa ili uuawe, upigwe marisasi. Ndio tumeendelea hivyo. The next 60 years itakuwaje? Ndio nasema kila siku kwamba tunaelekea kwenye shimo la uharibifu. Tunakoenda ni kubaya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hivi hapa tulipofika si kwamba tumefika tu, hapa tumefikishwa. Yaani hapa kwenye ambapo unaona watu wanabambikiziwa kesi, hapo unapoona akina mawakili kama huyu Nshala anaongea hivyo, anaongea tu mambo ya katiba, lakini bado anatafutwa ili aweze kutolewa roho. Unaelewa? Hapa tumefikishwa na nani? Kuna watu ambao wako katika mfumo wametufikisha hapa. Sasa huo mfumo unafikiri ni mfumo mzuri au ni mfumo mbaya? Unafikiri huo mfumo ni mfumo ambao ndani yake kuna Mungu au kuna shetani? Nakuuliza wewe. Mi niko Texas.
Texas in fact ina zaidi ya airport za kimataifa hizi kama 20 hivi, 12 kwenda 20 huko. Niko hapa DFW, Dallas Fort Worth. Airport yetu hii sisi hapa kwa siku moja, kwa saa moja kuna ndege 147 zinaondoka, yaani inahudumia ndege 147 kwa saa moja. Naenda polepole upate picha ili tufananishe na airport ya Dar es Salaam, afu tuje kwenye kona nyingine. Yaani kwa saa moja kuna ndege 147. Wewe si unajua kuhesabu? Si unajua kuhesabu? Eh? 147 kwa saa moja. Kwa siku moja airport inahudumia ndege zaidi ya 2,000. Hii airport yetu inahudumia wageni zaidi ya 70 milioni kwa mwaka, 70 million kwa mwaka. Airport moja tu, airport moja tu. Fikiria uchumi wake tu hapa hapa tulipo ukoje. Sasa hii ni Texas, ina airport zaidi ya kumi na kama yani za kimataifa zaidi ya 12, acha zile za kawaida. Hii airport yetu hapa, mimi nakaa almost kama dakika sita saba saba nane hivi kutoka nilipo hapa nyumbani kwangu. Na sasa nimetoka kumpeleka binti yangu anasafiri, sijui kwenda sijui California sijui wapi, anaenda na mwenzake huko, kuna harusi huko. Nimempeleka, nimemdropisha sasa hivi airport, nimemdropisha airport. Ina terminal A, B, C, D, E, A mpaka E, na kila terminal ina gates, ile milango ile zaidi ya 40. Kwa hiyo ukienda terminal A unakuta A1 2 mpaka A 35, 30 na ngapi, 40 na ngapi. Terminal B hivyo hivyo, terminal C hivyo hivyo, terminal E hivyo hivyo, E hivyo hivyo, A B C D E. Kwa hiyo kuna high school zaidi ya 3,000 Texas high school. Kuna vyuo vikuu zaidi ya 300, vyuo vikuu, vyuo vikuu, yani university zaidi ya 300 Texas tu, yani hatujazungumzia sehemu nyingine za Marekani, maana nikiingia sehemu nyingine sasa, sehemu nyingine unaweza ukapata pressure ukafa. Na mimi sitaki ufe, nataka unisikilize, nazungumzia tu Texas. Nataka upate hiyo picha kwanza. Nimekwambia kila saa moja ndege 147, na hii ni sehemu moja tu ndogo tu DFW. Hujaenda Houston, hujaenda sijui Austin, hujaenda sijui wapi, hujaenda kote kule, hujaenda hapa, tuko tu Texas hapa DFW, Dallas Fort Worth. Lakini gavana wa Texas, ukizungumza viwanda, nyie Watanzania mnafikiri mna viwanda nyie? Mna viwanda nyie? Njoo tu hapa Dallas Fort Worth uone viwanda vya hapa vilivyo, uone. Njoo hapa tu Dallas hapa uone ma flyovers, maspageti. Natupigia kelele na kadaraja kale sijui kanini kale kasi katazara pale kelele mpaka rais akafungue ile ya kufungiwa na rais ile huku haya magorofa haya ya mabarabara hakuna mtu anafungua. Kwa nini nimesema maneno yote haya? Nisema hayo kwa kumaanisha kwamba gavana wetu ana gari ya kawaida, pengine dola 80,000 au dola 90,000 labda ikifika sana, mpya amenunua dola 90 80,000 90, yani pamoja na utajiri wote huo, Wewe fikiria tu airport moja, acha zile zingine 19 20 zile za kimataifa, acha zingine zile ndogo ndogo, sijui ziko ngapi. Hii airport moja kila saa moja ndege 147. Ile airport ya Dar es Salaam, unasikia? Airport ya Dar es Salaam mimi wala sijahesabu wala sitaji kuhesabu, lakini kwa siku nzima hawana ndege hata 50 hazifiki. Mtaniambia wenyewe mkifanya nani uchunguzi. Lakini eti unaenda unanunua unamnunulia waziri mmoja mmoja gari ya milioni 500. Huna akili, ndio lugha nyepesi. Na nimesema huna akili kwa sababu nimesema neno la kibibilia ambayo nimewaambia muda uliopita, mwanadamu mwenye heshima iwapo hana akili. Mungu anasema, sio mzee Fumba Macho. Wewe huna hela alafu unajipinda kwenye gari ya milioni 500. Maana yake ni kwamba yani wewe maana yake ni kwamba una gari ambayo ina gharama karibu mara tatu ya governor wa Texas. Kwa kipi hasa wewe? Kwa utajiri gani? Kwa utajiri gani? Tukisema haya maneno mnasema tunawashambulia. No, hamjui kutumia pesa ya nchi, hamna integrity ya kutumia hela ya nchi. Ninyi ni wafuja mali kwa sababu hamjajilipa sawasawa na utajiri wa nchi. Nchi yetu ni masikini. Kuna zaidi ya high school 3,000 na kila high school ina uwanja wa michezo na una taa, wanaweza kucheza mpaka usiku. Kuna viwanja vingapi vya Tanzania kuanzia CCM Kirumba hawana taa tangu imejengwa mwaka 80 mpaka leo hawajaweka taa, wakati huku kuna kiwanja cha shule ya high school kina taa, shule moja. Nataka tuuangalie tulivyo masikini. Mkoa mzima wa Mwanza kwa tangu mwaka 80 wamejenga pale nani CCM Kirumba hawajaweka taa, alafu nakwenda kununua gari eti waziri gari milioni 500. Ufujaji wa hela za nchi, hamna huruma nyie. Unapoona waziri ametembea hilo gari, ona mtu asiye na huruma, na ifike point tuwaambie ninyi hamna huruma, maana huo ndio ukweli, hawana huruma. Ukimwona baba mwenye nyumba anakwenda kwenye kilabu, anakunywa bia, anachoma na kilo 10 za mbuzi, anakula na wenzake, na kuku anachoma anakula na wenzake, alafu nyumbani hata dagaa hakuna, wanakula ugali kwa kuchovya katika maji ya chumvi au maji ya sukari. Huyo baba hana huruma. Ndivyo walivyo viongozi wetu nchini, hawana huruma. Picha yao ndio hiyo hiyo ya baba mlevi, mla nyama na kila kitu katika mabaa, lakini nyumbani kwake hakuna kitu. Ndivyo walivyo hawa viongozi wetu, hawana huruma. Yani hawakustahili kutumia hiyo hela kununua hayo magari, hawana huruma. Ndio maana hii pesa unayosikia kwa usalama, kwa maslahi ya taifa ni kwa maslahi yao. Ndugu zangu, tufike wakati tuongee ukweli, wausikie mapema kabla hawajafa, at least wajue kwamba kuna wakati wa Tanzania waliamua kuwaambia ukweli. Na hii ndaivalia njuga. Hii maswala ya kuona viongozi wanashikashika mikono utafikiri wameingia kanisani kusali ni unafiki na umbea. Hamna huruma nyie. Na nyie mlio chini hapa mpeleke, rekodi hiyo message mpeleke. Hamna huruma. Ndio sababu hamna huruma, ndio sababu unaweza ukasingizia watu kesi kwa sababu hamna huruma. Nazungumza vitu vya ukweli mimi bwana. Ndio sababu mnaweza mkaiba hela kwa mabilioni na hakuna mtu anakamatwa kupelekwa katika vyombo vya sheria, kwa sababu hamna huruma. Mnakamata wanaoiba kuku, nyie hamna huruma nyie. Tunataka tuwaambie sasa, Hii ni sauti ya Watanzania kinguruma toka pande nne za dunia. Tulia pale, nyosha miguu, kunywa uji. Ndugu zangu wa Tanzania, hawa viongozi wetu hawana huruma. Yani hiyo ndio inasema ile mental perversion. Wewe una hela, nchi yako maskini, angalia misafara ya viongozi, magari mangapi? Hauna hela wewe, unatembeza bakuli. Misafara ya magari ya nini? Yote mnafanya kwa sababu hamna huruma. Hawana huruma ndugu zangu, yani Tanzania hawana huruma hawa watu. Ni watu ambao wamefurika, wamejaa ubinafsi wa kiwango cha kupitiliza. Wako tayari hata kwenye bunge kujiongezea wao marupurupu yao. Hujawahi hata siku moja wameongeza maslahi ya madaktari au ya walimu, ni wao tu kujiongezea maslahi. Kwa nini? Hawana huruma, wa binafsi, wa binafsi. Lini umesikia bunge limekaa likasema kuanzia sasa hivi unasikia bwana nesi au daktari unaposafiri utapata posho kubwa kuliko sisi wabunge unapokwenda pengine Dodoma au Dar es Salaam? Ushakusikia lini? Ni wao tu kujiongezea wao wenyewe. Kwa nini? Hawana huruma, wa binafsi. Wewe mwalimu mzima analipa sijui 500,000 kwa mwezi mzima, 500,000, wakati hiyo pesa anapata mbunge huyu siku mbili ya kulala tu, tena mbali ya mshahara wake, mbali na kila kitu, yani yeye anapewa tu hivi hivi, keshapewa. Ndio waheshimiwa ambao tumewatuma kwenye bunge, wanakwenda kwenye bunge, wanakwenda kutugeuka kwenda kumsapoti Mwarabu au wabunge. Nyewe wabunge ni mmekuwa wajumbe wa Ibilisi kwa sababu mnafanya vitu ambavyo ni vya kishetani. Mnawezaje mkaenda pale ambapo mmepelekwa na Watanzania kwenda kuwawakilisha Watanzania, halafu mnakwenda mnawakana Watanzania, mnamuunga mkono Mwarabu? Ninyi mmekuwa wajumbe wa Ibilisi. Pochaka magembe wanangiko, hamna lolote, hamna lolote. Tutawaambia get ready, get ready, get ready. Get ready. The plane is about to take off. Get ready. Funga mkanda. Huu ni wakati ambao tutawaambia, kwa sababu tumewavumilia kwa miaka mingi, tukadhania mtafika wakati mtakuwa matured. You become matured. But you have remained toddlers for years and we are tired of you. Tired of you. Toddlers in the country for years. You can't even change. You have been doing the same for years, for decades. Ah, sasa bwana, unajua sasa wengine wanatuambia bila heshima. Sikiliza, ngoja niwasaidie, tulia pale niwasaidie, mtuliage, msaidiwe sasa, mtulie, msaidiwe. Unaweza ukawa shehe au askofu unaheshimika kwenye msikiti na kwenye kanisa, na waumini wana kila sababu ya kukuheshimu kwa sababu ni shehe wao, ni askofu wao, una kila sababu ya kuheshimiwa kabisa. Mimi nafundisha mambo ya kutii mamlaka, nafundisha sana, najua mamlaka, nazifahamu, nafundisha. Sasa unaweza ukawa shehe unaheshimiwa sana, unaweza ukawa askofu unaheshimiwa sana, unasikia, kwa sababu wewe ni shehe, wewe ni askofu, unafanya yaliyo mema, Unajali watu wako na kali hivi na hivi na hivi, lakini wakati unaonekana huku nje ukijali watu wako na kufanya yaliyo mema, kumbe chini ya kapeti kule nyuma ya pazia una mambo yako mengine, alafu siku moja wanakukuta shehe au wewe askofu umebaka mtoto wa miaka 3, umemharibu mtoto miaka 3. Unafikiria waumini wa msikiti na waumini wa kanisa watakupa heshima ile ile walikuwa wanakupatia pale mwanzoni kabla hujajua bomu lako la kubaka mtoto? Acha ujinga, acha ujinga. Wanakuheshimu shehe, wanakuheshimu askofu, alafu wanakuja kugundua baadaye, kumbe unazungukaga nyuma, unaanza kutongoza wake za watu, wakupe heshima ile uliyokuwa nayo mwanzoni. Hawakupi heshima wewe, wewe ni wahovyo. Ndio sababu tunasema viongozi ili wawe trusted lazima wawe na character na competence, vitu viwili vya msingi, character and competence, then you can be trusted. Kilichofanya kiongozi aweze kuaminika ni kwa sababu ana tabia na ana uwezo, ana weledi. Ukishachanganya marangi kwenye tabia, ustahili kuaminiwa tena, hata kama wewe una cheo kikubwa katika nchi. You are unfit for our trust, you are unworthy for our trust. You got no character, you got no competence. Oh, bwana unajua bwana huyu ni mtu mkubwa sana. I don't care na ukubwa wake. So what? Hana character. Kila wakati mtu anasema unaongea ongea uongo, unadanganya danganya watu, afu nataka sisi tunakuheshimu kwa sababu gani? Nimemwambia hata Mwenyezi Mungu anasema anayestahili heshima apewe heshima. Nimekamata Biblia hapa, Warumi sura ya 13. Unataka tukuheshimu kwa sababu ya title? Sisi hatuheshimu title, tunaheshimu mtu ambaye ameprove ya kwamba ana character na ana competence. Tunaheshimu mtu aliye katika nafasi ya uongozi ambaye amethibitisha kwamba yuko pale kwa interest ya watu wake anaowaongoza. Amethibitisha, he or she must prove that he is there for his or her people. Ameprove, amethibitisha, na sisi tumekuwa convinced kwamba kweli huyu mtu huyu yuko pale kwa ajili yetu sisi. Haujathibitisha, alafu nataka tukuheshimu. Tunakuheshimu vipi? Warumi 13, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, haki ya mtu ambaye ni mtu anayechukua ushuru, haki yake ni kodi, ndio haki yake, mpe kodi. Mtu wa ushuru, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru. Anasema astahilie hofu, yani ile hofu maanake kumcha, apewe ile hofu ya reverence apewe, kama vile shehe, kama vile askofu apewe. Anasema astahilie heshima, heshima. Haki ya mtu anayestahili heshima ni kuheshimiwa, lazima astahili, lazima ustahili kwanza. Hatukuheshimu kwa sababu ya title yako, tunakuheshimu wewe kwa sababu ya kile ambacho umefanya, umeprove kwamba unafiti katika ile title, then we respect you. Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu, haya sio maneno ya mzee Fumba Macho. Astahilie heshima, heshima, yani apewe heshima. Warumi sura ya 13 mstari wa 7, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kama unipendi mimi, endelea kunichukia, lakini maneno haya ya Mwenyezi Mungu yapende, kwa sababu kesho na kesho kutwa, utake au usitake, utakutana naye. Mimi sina kushtua tu mapema, ili ukae vizuri, ili ukikutana naye uwe na ujasiri wa kuongea naye. Wewe nichukie mimi, lakini haya maneno Napo change kuja kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, yaogope maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi hata kama unanichukia wewe, endelea kunichukia, kwa sababu wewe kunichukia kwako hakuniongezei kitu wala kunipunguzia kitu. Wewe nichukie, lakini haya maneno kwa sababu sio ya kwangu, ya Mwenyezi Mungu, ndio nakwambia mtu anaheshimiwa kwa sababu amestahili heshima. Mnajilimbikizia mali, ghafla mnakuwa matajiri kwa sababu mmeingia kwenye siasa. Hela mmezitoa wapi zile? Muda mchache mshahara wenu katika siasa unaweza kufanya mambo yote uliofanya katika siasa, kama sio kutuibia. Ninyi ni majambazi, majizi katika nchi. Ndio tutawaeleza ili msikie. Usinikasirikie na usinichukie. Unapoenda kuoga maji ya kuteremka, tafakari haya maneno, utajua mzee Fumba Macho alikuwa anasema ukweli, hata kama alikuwa anatuumiza tunajisikia vibaya. Endelea kujisikia vibaya. Daktari mzuri akiona mguu wako una jipu, anakamua jipu, abembelezi, kwa sababu anajua akikubembeleza mwisho wa siku mguu utaoza, naye anataka usioze, anataka utembee vizuri. Kamua jipu. Dokta mzuri anakamua jipu. Mzee Fumba Macho anakamua jipu. Majambazi mnatuibia, alafu mnabebana na kulindana, kuna mtu anakamatwa na kupelekwa gerezani. Mnafunga funga hawa watu wanaoiba nazi. Mtu ameenda kuiba nazi kule tu apikie mke wake amejifungua apate supu, huyo ndio unampeleka kumfunga miezi 6. Lakini majambazi yanaoiba mahela yetu katika nchi yetu mnacheka cheka naye tu, alafu anavaa suti na suti zenyewe ni kwamba ni kodi ya Watanzania, tumewanunulia mpaka suti mpaka nguo za ndani. Tulia pale, nyosha miguu, kunywa uji. Tutawaambia hii ni sauti ya Watanzania. Sasa tutawaambia, yani tutawaambia, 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 na kama mnakasirikeni sana. Ah, unajua wewe tutakukamata ukija huku. Mimi nitakuja wakati George amekuwa rais, ndio nakuja. Atanipokea mwenyewe airport. Mm. Au Libya ameshakuwa rais, ndio nakuja. Sasa hivi hapa niko. Yaani tunakamua majipu. Mwache wizi. Oh, jaongea wanatushambulia, wanatutukana. Hatutukani, tunamwambia ukweli. Nchi una hela unakwenda kununua magari ya 500. Una hela wewe. Tena za bakuli una hela. Halafu unataka kutuuzia nchi yetu. Ili sasa wewe uwe na hela zako na familia yako forever. Ndio mnavyofanya. Kwani hatujui bwana? Sisi sio wajinga, tuna akili. Wazee wenye akili ndio sisi. Mmesali mikataba kule, mmeshapeana mahela zenu, mmeshaingia ubia na Waarabu kwamba wenyewe wanakula hela zao na nyewe mnakuwa na hela zenu. Yaani mnatumia nchi yetu sisi kutupiga sisi wenyewe tuliowatia katika nafasi. Mwaka huu lazima kieleweke. Na kama mimi ningekuwa kwenye chama kama vile Chadema, sasa hivi nishawasha moto mjini. Tusikubali watu wanatuibia ibia tu peupe peupe hapa. It's too much. It's too much. Alafu naifanya viburi vyao kusafiri na magari mengi, msafara mengi kwenda kufungua kitu cha kitoto kule, lakini magari chungu mbovu, hela zetu, mafuta yetu, kila kitu cha kwetu, eti kwa sababu wao wanaweza wakaamuru polisi na nini na nini. Ah, safari hii pangechimbika. Hamna huruma nyie, hamna huruma yani nyie hamna huruma. Na itafuta tofauti yenu na ya shetani siioni. Yani okay, basi haba nisema mna huruma lakini hamna akili au vyote. Mtu mmoja anaenda sehemu magari 50, 100. Hata nchi ambazo zinatupa hela zikituangalia zinatushangaa kwamba wale tunawapaga hela wale ndio wanatembea vile, wanatuona hatuna akili wote. Sasa na sisi hatukubali kwamba kuonekana hatuna akili, nyie ndio hamna akili. Tanzania wenzangu, na wewe ujaribu kufikiria, usinikasirikie bila sababu, jaribu kufikiria polepole tu.
You need to come back to your senses. Jaribu kufikiria kuna sababu gani pengine rais anakuwa na misafara ya magari 100. Why? Kwa sababu gani? Hizo pesa baadaye wangekuwa nakusanya kwenda kusaidia wamama wajane, kuwapa mikopo ziwasaidie mikopo. Serikali ilikuwa inatoa hela za bure kuwapatia wajane mikopo. Dunia iliyoendelea inatoaga hela za bure kwa watu fulani fulani wakati fulani fulani, kuwasaidia katika maeneo fulani fulani. Sisi hatuwezi kusaidia watu kuwapa hela za bure. Tulipewa 27 million euro zile zisaidie mambo ya COVID-19, masuala ya corona ile, yani watu wapewe ziwasaidie, ilikuwa za bure, zigawiwe bure, hatukugawa bure, tukakimbilia kwenda kujenga madarasa. Je, tusingepewa zile pesa, hayo madarasa tungejenga na hela gani? Yaani tusubiri COVID ije ndio tupewe hela tujenge madarasa? Tulia pale. Hii ni sauti ya Watanzania kiunguruma kutoka pande nne za uso wa dunia. Pojaga Magembe Mwanangikuru. Alafu eti watu wanasifia sana kwamba imetumika hekima. Hekima gani ya hela ambazo kupewa? Tutaambizana na hii swala la Mwarabu yani mtatuambia huyo Mwarabu amefanya kitu gani cha maana katika nchi ya Tanzania mpaka mnamgaia gaia, na bado kuna maeneo mengi tulishatukopa hela, yani tumekopa hela alafu unakuja unampa Mwarabu, unampa tu hivi kwa sababu ni ndugu yako au namna gani, au kwa sababu ushapata kamisheni zako. Yani mmetengeneza hata hawa Waarabu nasikia hao wakia ni wale wale tu DP, lakini wanabadilisha majina tu. Mtu yeyote ambaye ameanza kitu vibaya usimuamini, anaweza akafanya ubaya wowote. Hawa watu wana take advantage ya upole wa Watanzania. We must become tougher than before. Wana take advantage. Ah, sasa bwana wewe, sasa wewe mchungaji gani bwana? Wewe mchungaji gani bwana? Unaongea hivyo bwana eh? Mchungaji aongeagi namna hiyo. Sikiliza, Yesu alikuwa anapindua meza, tandika watu bakora. Alimwita kiongozi wa nchi akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Alimwita kiongozi mkubwa wa nchi mbweha. Mimi sijai kuita mtu namna hiyo, lakini Yesu wangu alishai kumwita kiongozi akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha. Kwa sababu gani? Alifanya mambo ya kimbweha mbweha. Kiongozi akifanya mambo ya kiwiziwizi ni mwizi. Mi somi Biblia kuwa mlokole au kuwa mtu wa kidini. Mi somi Biblia hivyo, mi somi namna hiyo. Wewe unavyonisikiliza mimi unaona mimi kama mlokole au mtu wa kidini? Unavyonisikiliza katika akili yako, hebu nichambue kidogo. Unafikiri mimi nasoma Biblia kuwa mtu wa kidini? Hey, mimi nasoma kupata ufahamu wa karne ya 21. I'm trying to look for some of the principles from that book that can help me in my daily life. And I'm trying to find ways how can I apply those principles and be benefited by them. Ndio nachofanya mimi. How can I apply these words from this book called the Bible? How can these words benefit me in my daily life? Is there any wisdom in that book? Ndio natafuta hiyo. What are the ways of God? What is it that is hidden in the book that need to be revealed so that I may be able to know it, understand it, and be able to put it into action? Nini ambacho naweza nikakipata kwenye hiki kitabu ambacho nikimwelezea na mtu mwingine bila kujali huyu ni Mkristo au Muislamu au ni mtu ambaye haamini Mungu, kitu ambacho kitamsaidia katika maisha yake mwenyewe ili aishi maisha ya ushindi, ili afunguke macho, aone vizuri. Mi Sisomi Biblia kwa sababu ya kuwa mtu wa kidini, lijinga lijinga la kuambiwa tu kila kitu amina. Mimi sio hivyo bwana. Nataka nione hiki kitabu hiki umo ndani hiki kitabu, maana hapa ukija kwangu utashangaa. I got hundreds of books. I'm a reader. Kwa sababu a leader must be a reader. A leader must be a reader. You must always be in the position of adding values on yourself. Always. Consistently, you must add value on yourself. And some of the secrets of success in every endeavor of life, every secret is hidden in the books. So go for the books. Go for the books. Be a reader if you want to become a leader. A leader is a reader. You must spend enough time searching for books, searching for Sophia. What is Sophia? It's wisdom. Even God says in his Bible, in his book, he says, study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jisomee, ujionyeshe umekubaliwa mbele za Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, ukilitumia neno la Mungu kwa halali. You study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed. Why? Because he or she rightly divides, expounds, exposes, reveals the word of truth. Why can he or she do that? Because he has taken time to study. So nakuwa likijana la kusoma soma magazeti tu ya DP World, tulia pale. So hawa ndugu zetu hawa viongozi wetu wametuharibia. Tanzania haikutakikana kuwa ilipo sasa hivi, tumechelewa sana. We are almost 40 years behind. Yani tungekuwa miaka 40 mbele. Ndio maana kila mwaka unavyozidi kuja, vijana wetu, watoto wetu, shule za msingi, elimu zao zinakuwa duni, wanakuwa hawajui chochote, hawawezi kujieleza, hawana confidence, hawajui chochote. Hata ukimuuliza swali anazungusha maneno, makichwa kichwa kubwa, lakini hana knowledge ndani yake. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kinawekwa ndani yao, kwa sababu kuna watu wananunua magari ya milioni 500 wakati waitakiwa wawe na Volkswagen ya 35,000 za dola, lakini kwa sababu hawana huruma. Wewe mwenyewe wataje mawaziri, mimi sina haja hata kuja kuwataja. Hawana huruma, hawana huruma. Nyie mnaotumwa kuja kusikiza uhuru wetu, mkaseme hivi, mzee Fumba Macho amesema kwamba viongozi hamna huruma, ndio nilivyosema, na hapa replay ziko on. Hamna huruma jamani, hamna huruma nyie, hamna huruma. Kuta wanawake wamekaa kwenye vitanda, wamerundikana, wanataka kujifungua, mama anataka kujifungua kuleta mtu pengine atakuwa rais wa nchi, alafu mmerundika pale, apeleke sijui na kiwembe wa kukata kitovu nani. Yani nyie hamna huruma nyie, kwa tabia zenu ni mbaya sana, najiangalia wenyewe tu alafu hamtaki tuambie, na kuambia hivi, tutawaeleza, tutawaambia ndugu zangu, tutawaeleza, tutawaambia. So mnasikia raha kutuuza yani imagine yani mnasikia you're so comfortable, alafu mnatumia majeshi kutuzuia tusiongee, kutishia watu katika nchi, na mnaona mko sawa tu.
Yaani mnafanya kitu kibaya, alafu mnatumia majeshi yetu sisi tunaowalipa kwa kodi yetu sisi. Nyie mmepewa dhamana ya kuangalia tu zile hela, lakini hela sio zenu, kwa sababu kwanza hata ninyi huwa hamtoi kodi nyie. Haya, kodi yetu sasa mna misuse, mnatuma askari waje watupige sisi kwa hela yetu. Risasi zile tumenunua kwa hela yetu sisi, yaani tunatumia hela yetu sisi kununua risasi kwa sababu ya kutulinda sisi. Ninyi mnageuka mnatumia zile risasi kutushambulia sisi ambao tumetoa kodi, hizo hela za kodi. Mna akili nyie? Hiyo ndio akili jamani? Oh, sauti ya Tanzania ya, uchochezi sana. Hatuchochei kitu. Usikilize vizuri wewe, haya maneno yasikie vizuri na uyapime kiutu uzima, uache utoto. I hope you have grown up. You can think wisely. I hope so. Ujihoji maswali haya, maneno yanayosemwa na Sauti ya Watanzania, hata kama kuna wakati wanakuwa wakali, je, yana ukweli ndani yake? Yana vitamini za ukweli ndani yake? Kama zipo, acha kiburi, badilika. Tatizo mtaki kubadilika kwa sababu mnajiona nyie ndio nyie. Mna tabia za mzee Wasira za kubambikiza watu kesi. Yaani ndugu zanguni, tangu nimemsikia mzee Wasira siku ile anazungumza kwenye kile kikao, anazungumzia mambo ya bandari, akataja redio yetu tena, alinichefua hujawahi kuona. Kwa sababu mimi nilikuwa nimenyamaza kimya miaka 10, ndugu zangu, sijaongea habari ya mzee Wasira. Mimi nakueleza kabisa, hata ukienda kwenye clip zangu kule, kuna watu wengine nimeongea kuhusu wao, nimeongea habari za RSO wa Mwanza, yule mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini Wasira mimi sijaongea habari zake wala kumgusa Kikwete. Mimi nikajua umedanganya, kumbe ndio founder mwenyewe anakuja kudanganya watu ionekane kwamba Bishop Mpemba redio yake ndio imesababisha mauaji kule Buseresere. Naye anajua redio yetu ndugu zanguni haisikiki Buseresere. Wewe kama una mtu Buseresere, uliza bwana, hivi redio za Mwanza zinasikika kule? Tafuta redio yetu. Sasa hivi nimeifunga ile redio, lakini redio za Mwanza zipo ambazo zina transmitter yenye nguvu kama ya kwangu. Uliza, je, zinasikika? Utashangaa hazisikiki. Lakini Wasira amekomaa tangu wakati ule mpaka juzi, bado anaongea maneno yale yale. Yani hajachoshwa na uongo. Mzee hajachoshwa na uongo. Unajua, nikisema haya maneno unaona kama vile nadanganya. Fuatilia toka watu wa TCRA watakueleza kwamba redio ya Bishop Mpemba ilikuwa haisikiki kule Buseresere. Sasa kama haishiki Buseresere, inawezaje kuwa sababu ya mauaji? Mbona inakosikika haijafanya hayo matatizo? Lakini huyu mzee ndio eti anayeaminika tangu kwa Nyerere kuja kwa Mwinyi yupo, sijui kuja kwa nani yupo tu, kila yupo, anaaminika kwa lipi? Yani ni serikali, yani mfumo wa serikali una tabia ya uongo. Kwa hiyo wanatafuta mtu ambaye ni professional kwenye uongo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu amenenia uongo. Wewe inawezekana usiseme vile kwa sababu una tatizo naye, lakini mimi sinajua. Hawa ndio watu wanaoheshimika. Nasikia tena sijui juzi amerudishwa kwenye chama, sio amepewa nafasi gani huyo kukaa kwenye chama cha CCM. Sasa mwambieni wa mzee Wasira kwamba hivi, nafikiri alikuwa Bunda kule, kwao ndio Bunda Bunda nafikiri. Sasa yule aliyekuwa nafikiri Wasira ni Mkatoliki huyu nafikiri. Sasa kuna yule alikuwa askofu wa Bunda pale anaitwa Renatus Nkwande, alikuwa ni askofu yule, ananiheshimu sana mimi sana. Kwa sababu gani anaheshimu? Kwa sababu mimi nilikuwa naheshimika na bosi aliyemtangulia anaitwa Anton Mayala, Askofu Anton Mayala.
Ndiye alikuwa bosi pale Diocese ya Mwanza, wakati yeye alikuwa yuko Mwanza vile vile, yuko kule seminari Nyegezi, anaheshimu sana. So Wakatoliki wale wakaandika kitabu chao cha miaka 100 ya jimbo la Mwanza, Diocese ya Mwanza, kitabu cha miaka 100. Walipoandika kile kitabu cha miaka 100 ya jimbo la Mwanza, wakaniomba mimi, wakaniambia, sasa Bishop Mpemba, tunataka uongee ka kitu kwa habari ya Askofu Mayala kwa sababu mlikuwa karibu naye sana. Sasa mimi nilikuwa mwenyekiti wa baraza la maaskofu kamati ya haki na amani, ambayo tulikuwa tunafanya vikao vyetu kwenye majengo ya kanisa la Katoliki pale Nyakahoja kwa idhini ya Askofu Mayala. Tulikuwa very close. Wale maaskofu wa Katoliki wale jimbo la Mwanza wakaniomba mimi niongee ka kitu. Ukinunua kitabu hicho cha miaka 100 ya jimbo la Mwanza, nyuma kule utakuta picha yangu na maelezo niliyozungumza, niliyoongea kwa ufupi kwa habari ya Askofu Anthony Mayala. Yaani wananiheshimu wa Katoliki, alafu eti Wasira, mimi naheshimiwa na maaskofu wake. Sasa yule Askofu Renatus Nkwande ambaye alikuwa Bunda anayeniheshimu sana, si yuko hai? Kwani umesikia amefariki? Yupo hai, ndio baadaye amekuwa askofu wa jimbo la Mwanza, ananiheshimu sana. Yaani maaskofu wa Wasira wananiheshimu mimi, yeye hataki kuniheshimu. Hiyo ni akili hiyo? Yule Ruwaichi yule, Askofu Ruwaichi yule ambaye sasa hivi yuko Dar es Salaam, wakati amekuja Mwanza, sisi ndo mimi nilikuwa mmoja katika maaskofu kwenda kumkaribisha Mwanza. Pakitokea hafla yoyote, lazima Ruwaichi akiita, akitaka katika maaskofu wa Kipentekoste ananiita mimi. Nikiingia kanisani nakaa naye kwenye altare, sehemu ambapo Wasira hawezi akakaa. Mi nakaa na Askofu Ruwaichi. Umeshangaa eh? Nakushangaza leo kidogo, na mambo mengi ya kushangaza mengi, nayo mengi. Hmm. Wewe unafikiri unaweza ukapewa heshima na Wakatoliki, maaskofu wa Katoliki unawajua wewe, unawajua, lakini wananiheshimu kwa sababu wananijua moyo wangu jamani. Na wengine wale walikuwa na umri mkubwa kuliko mimi, lakini wananiheshimu. Anthony Mayala alikuwa mtu umri mkubwa kuliko mimi. Nimekutana naye siku moja pale VIP pale Mwanza pale, tunasafiri, yeye anakwenda Dar es Salaam, mimi nakwenda Marekani. Akaniambia, baba askofu, sasa ile kamati yetu tunakutana lini tena? Tunakutana lini tena baba askofu? Maana imekuwa siku nyingi. Tuko VIP airport Mwanza. Mimi nakwenda Marekani kwenye mikutano, yeye anakwenda Dar es Salaam. Nikamwambia "Baba askofu, ninasafiri hivi na kasafari ka miezi 3, nitakuwa Marekani kule na mikutano hivi na hivi, labda nitakaporudi nitaitisha kikao tukae tuzungumze." Ile narudi tu na mnee, wiki ile ya kwanza nimefika, kikao hakijaitishwa, Askofu Mayala ameaga dunia. Alafu na mtu anaitwa Wasira anaitungia uongo. Unajua kuna mtu unaweza kumlaani akalaanika vibaya katika uzee wake. I'm serious. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Maanake ni kwamba kama kuna sababu, laana inampata mtu. Anamtungia uongo wa Tanzania na ametunga for 10 years na akataka ni uwawe, Mungu akanitoa katika mikono yao, kanitumia wasiojulikana. Nitasema and I'll speak from the mountain top for the whole world to hear, ili watu wa hovyo kama hawa wasiwaguse tena mashehe na maaskofu katika nchi yetu. Yaani nchi inakimbilia eti askofu akiongea, kwa mfano mtu ameongea, kwa mfano kuna yule rafiki askofu mmoja yule alikuwa mwenyekiti wa baraza la teki wakati huo zamani, nani huyu, jina lake refu refu namna hii.
Ngara nini, Ngara kumtu kitu kama hicho, eh, kwa nimekosea, lakini ndivyo inavyoenda jina T si nane alafu Ngara kitu kama hicho, mm? Au akina Askofu Kakobe, yani mpaka unanyang'anywa pasipoti, yani wanataka wakucontrol, yani uwe mtumwa wao, wanataka kukusubdue ili wakusubmit by force, ili mambo yao uyaunge mkono wanavyotaka wenyewe. Unachukua pasipoti ya shehe, unachukua pasipoti ya askofu ili asifanye kazi ya Mungu, ili akuunge mkono wewe katika mambo yako ya politiki ambayo mingi umechanganya marangi. Yani kuna vitu nchi yetu ila nafikiri tuna laana, ndio sababu tuna mali nyingi lakini hazina faida kwa Watanzania. Nafikiri iko laana, nchi yetu lazima ina laana, na kuna damu nyingi ya Watanzania imemwagika kwa sababu ya viongozi hawa, damu isiyokuwa na hatia. Kuna laana katika nchi yetu, iko laana, na mimi nawaambia mapema, tutabakiziwa mashimo, kila kitu kitapotea kama Watanzania hatutafika wakati na kusema yatosha, lazima kuchukua hatua. Tuna hali ngumu sana, ngumu sana, ngumu sana, na wanaofanya haya hawajitambui tena, kwa sababu usingetarajia mtu anayejitambua awapige vita watu wa nchi yake akafunge ndoa na Waarabu. Unafunga ndoa za biashara, ndoa za uwekezaji na Mwarabu, unapiga vita watu wao katika nchi, watu wako wanalia, wanalalamika, you don't care, unaunga mkono Mwarabu. Something must be wrong katika medula oblongata, na hawataki tuseme, lakini tutasema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametutoa katika mikono yao. Kuna vitu walikusudia. Nazungumzia habari ya awamu ya nne, nazungumzia habari ya awamu ya nne, haya maneno ya kina Wasira, awamu ya nne. Mungu akanitoa katika mikono yao, alinitoa Mungu, alinitoa mimi, ni shahidi, Mungu alinitoa. Hawakuwa na uzuri wowote. Mungu alinichomoa katikati ya makano ya simba, akasema you shall never die but live in order to declare the wonderful works of me God. Pojaka Magembe mwanangekulu, na nitasema kwa sababu nisiposema, maana mimi ulinzi wangu ni kwa Mungu. Maana kama hawa walishaamua vitu vyao, Wasira anajua, lakini Mungu alinitoa. Alafu watu hao eti mniambie eti wana uaminifu. Mtajidanganya wenyewe Watanzania. Mimi sidanganyiki. Eti waaminifu sana, hawana uaminifu wowote. Uaminifu wa nini? Katika lipi? Wanakunja kunja mikono wakikutana, eti wanasalimiana wamekunja mikono, utafikiri baba paroko ameingia kanisani. Baba paroko anapokunja mikono tunajua ni kweli, kwa sababu amemaanisha. Akikunja mikono miwili ameenda anatembea polepole, ameinama, tunajua ana unyenyekevu huo kuanzia moyoni, lakini sio nyewe wanasiasa mnaigiza nyie futui. Nashangaa, hii ni sauti na Watanzania ikutangazia toka pande nne za dunia, na huyu mzee Fumba Macho. Tulia pale, nyosha miguu, kunywa uji. Nenda kumtafuta wakili, amesoma Harvard, ameenda Yale University, amesoma, mmemsomesha huko, afu mnataka kuja kumuua. Yaani nyie msomesha afu mje mumuue. Akili hiyo? Nyie mmerogwa tu nyie. Yaani umesomesha mtu kapata elimu kubwa mpaka ma Harvard kule, wengine hatujiendaga Harvard kule, ameenda Yale kule, Yale University, Yale ile natamka Kiswahili, Yale University, moja katika university 10 katika nchi ya Marekani.
Na hizo zipo, Harvard ipo na ile hiyo Yale. Eh, hiyo hivyo hivyo katika zile 10 bora. Mtu amesoma 10 bora ya Marekani, alafu wewe unamtishia kumuua. Wewe una akili wewe? Wewe una akili wewe? Ujinga ni ujinga tu, tutawaambia. Ndugu zanguni, tunapozungumza haya maneno tunakumbushana umuhimu wa kuchangia. Ndio sababu dola 20, dola 10, dola 50 hivi na vile. Nilisema mwanzoni, kama wewe ni diaspora jitahidi. Ni aibu sana kuwa diaspora ukashindwa kutoa 100,000 ya Kitanzania. Ni aibu, ni aibu sana. And I'm serious. I'm serious. Ni aibu kwa sababu kama tutabembelezana kwenye vitu vya msingi vya muhimu kama hivi, tutakuwa wajinga sana. Sisi ni diaspora, tuna enjoy freedom kubwa sana katika nchi zetu. Tunatamani na hiyo freedom Watanzania wawe nayo, waweze kuongea yani kama vile katiba inavyosema tuna the freedom of expression, waweze kujiexpress wao wenyewe ili mradi hawavunji sheria, hata kama wanayeongea inaweza kuwaumiza watu wengine, lakini ndio wanajiexpress, wawe na freedom kama tulivyo na freedom katika nchi za huku. Mimi akiongea Biden mambo ya ujinga ujinga na mkaanga tu, hata kama anahubiri sehemu, anaambia, "How many of you have heard the speech of President Biden recently? What about that?" Alafu napiga ka story pale, alafu namkanga kidogo, alafu naendelea mbele. Haleluya, tunasonga mbele na hakuna mtu anakuja kunikamata. Tanzania kuna mpaka kuna mashushushu, yani kuna majitu yanaitwa ya kitengo yako kanisani. Mmeshindwa kulinda mipaka tusiibiwe, mnakuja kukaa kanisani huko, mnakaa misikitini, eti unapeleleza. Unapeleleza kitu gani? Una intelligence gani? Umeshindwa intelligence ya kulinda mali za nchi, mnakuja kwa kusikiliza uhuru wa watu wanamwabudu Mungu wao. Ovyo ovyo tu, ovyo ovyo. Wasukuma wanasema sagala tu, sagala sagala, ovyo.